Tulia.
Msiingie mbele, msiingie mbele.
Abtwalibu, Abtwalibu. Picha eh?
Ni mwendelezo wa kesi namba 6347 ya mwaka 2024 inayowakabili watuhumiwa wanne wakiongozwa na Clinton Damas maarufu Nyundo na wenzake dhidi ya msichana mkazi wa Dar es Salaam inayosikilizwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, ambapo leo upande wa Jamhuri umetoa ushahidi wake. Wakili Meshack Ngamando wa upande wa utetezi kwa niaba ya mawakili wenzake anaeleza zaidi kuhusu mwenendo wa kesi hiyo.
Kwa majina naitwa Wakili Meshack Yona Ngamando, ni miongoni mwa mawakili ambao tuko katika upande wa utetezi kwa kesi inayowakabili wateja wetu ambao waliletwa jana mahakamani wa kina Clinton na wenzake, ile kesi ya ubakaji. Kuna jopo letu la mawakili wa utetezi linaongozwa na wakili senior Godfrey John Wasonga Sabato pamoja na Bonaventura Njelu, nikiwemo mimi Meshack Yona Ngamando pamoja na Sadiki Omar Sadiki ambao ndo leo tuliingia kwenye koram. Shauri leo lilikuwa nakuja kwa ajili ya kusomwa kwa hoja za awali, lakini lilikuwa limepangwa pia kwa ajili ya kuendelea, ambapo hoja za awali zilisomwa na upande wa jamhuri walikuwa wana mashahidi watano kwa leo. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu tulianza muda mbaya ambao ilikuwa ni saa 8 mchana, na kama mnavyoona kesi yenyewe ikiwa na watuhumiwa wanne, tangia tumeanza kusoma hoja za awali, kwa hiyo tulichukua muda mrefu kidogo. Ndipo tukaanza, tulipomaliza katika hoja za awali kusomwa, tukaanza katika hatua ya usikilizwaji, ambapo tulibahatika kuendelea na shahidi mmoja kumsikiliza, ambao shahidi huyo hatujafikia mwafaka wa kummaliza, yani kwanza kufikia hatua ya sisi mawakili wa utetezi kumuuliza maswali. Kwa hiyo kulingana na muda na wenzetu upande wa magereza kuona kwamba muda umeshaenda, ndipo tulipokuja na hoja ya kuahirisha shauri hili mpaka kesho ili kuendelea na shahidi wa kwanza wa kesi hii. Kwa ujumla kesi inasikilizwa vizuri na hakuna upande wote ambao unasema kwamba ndani ya kesi kuna shida, na proceedings na imani kwamba mheshimiwa hakimu anazichukua kwa usahihi. Kwa hiyo sisi wananchi na nyie ndugu waandishi wa habari, na imani tuwe na utulivu, tusikilize kesi na imani kwamba haki itatendeka, sio tu kutendeka bali itaonekana pia imetendeka. Kwa hiyo kwa leo sitakuwa na mengi sana, ni hayo tu kwa upande wa leo, ambapo tulipoingia kwenye shauri hiyo ndicho kilichoendelea.
Kesi hiyo itaendeleza kusikilizwa tena kesho asubuhi katika mahakama hiyo iliyopo Kituo Jumuishi cha Utoaji Haki cha Mahakama ya Tanzania hapa mkoani Dodoma. Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida, Daily News Digital.